Inawezekana wapo ambao wamefikia hatua aliyofikia bwana huyu katika zama za Nabii Musa alayhi salam. Baada hali yake kuwa ngumu sana kimaisha, akaona ni vyema aende kwa Nabii Musa alayhi salam. Baada ya kujua kwamba Nabii Musa huwa anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala mubasharatan duna wasita, yeye Musa alipewa uwezo wa kuongea na Allah moja kwa moja bila kuwa na mkakati, anaongea moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana huyu akamfuata Nabii Musa alayhi salam, akamwambia, ya Musa, wewe huwa unaenda kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala Musa na'am. Nabii Musa akasema ndiyo. Ile bwana akamwambia, naomba ukienda kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala uniulizie riziki yangu huko kwake imebaki kiasi gani, na hiyo iliyobaki hiyo naomba niteremshie yote, kwa kuwa maisha yamekuwa ni magumu sana. Anaomba riziki ije kwa pamoja, kama ni kumalizika imalizike, na yeye ajue hatima yake kwamba riziki imekwisha. Nabii Musa alayhi salam akayapokea maagizo yale, akaenda kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah ansahu, lakini Allah akamsahaulisha Nabii Musa alayhi salam. Baada ya Nabii Musa kutaka kuondoka, Allah akamkumbusha kwamba kuna mja wangu alikupa maagizo umeyasahau. Ndipo Nabii Musa alayhi salam alipokumbuka na kufikisha alichoagizwa na bwana yule. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Musa, ukienda mwambie kwamba riziki yake iliyobaki huku ni kiasi fulani, lakini riziki hiyo mwambie kwamba mimi Allah siteremshi pesa kutoka mbinguni. Pesa au riziki zipo hapa hapa duniani. Mimi nachosaidia, nachofanya ni kurahisisha tu mwanadamu kupata riziki yake. Kwa maana hiyo mwambie atafute kazi, kupitia kazi hiyo atapata riziki yake ambayo imebaki huko. Nabii Musa akafikisha maelekezo kwa bwana yule, na baada ya kufikisha maelekezo bwana yule akaingiza katika vitendo, akatafuta kazi, akapata kazi. Baada ya kazi akalipwa. Baada ya kulipwa akaamini kwamba kile alicholipwa ndio riziki yake ya mwisho. Baada ya pale hana riziki tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Undhuru ila dhuf at-tawakkul ala Allah, angalieni udhaifu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaweza akakushushia mitihani, mabalaa ya aina mbalimbali, lakini huwa yakhtabiruka, anakujaribu, anakupa mtihani, anakuangalia utafanyaje baada ya mitihani ile. Lakini bwana huyu subira ikawa ndogo, akasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamtosheleza kwa kila jambo. Riziki ile ilivyokuwa chache, akaenda nyumbani kwa familia yake, akamwambia, jamani, riziki yangu ndio hii iliyobaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nimeipata. Baada ya riziki hii hakuna nyingine. Ninachokifanya, tunagawana riziki hii. Baada ya kugawana, kila mmoja atajijua na maisha yake. Akagawia familia sehemu fulani ya kiwango kile cha pesa. Kiwango kilichobaki akawaambia kwamba mimi ninakwenda, nitakapokwenda kufia, ni riziki hii itakapoishia, ndio hapo hapo maisha yangu yatakuwa yameisha, na nyinyi ninawachia kiwango hiki, kikiisha pia na nyinyi maisha yenu yatakuwa yameishia hapo. Akawaachia na yeye akaanza safari. Katika safari yake akakutana na mitihani mbalimbali njiani. Allah anazidi kumletea mitihani, mtihani juu ya mtihani. Lakini mwisho wa kisa kilikuwaje, watukufu wa Islam? Tutakuja tuone katika hutuba ya pili nini kilitokea katika safari yake bwana huyu ambaye alikuwa alionyesha udhaifu mkubwa wa kutokumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo wengi tunaishi katika maisha haya ya siku hizi, hatuna kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tunategemea vile ambavyo tunaviona na vile ambavyo tunaamini kwamba kuvitegemea vitu hivyo Mambo yetu yatamalizika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bwana yule akaanza safari, anapoelekea hakujui. Lengo lake aende akafie mbali na familia yake, baada ya kuwa riziki yake imeisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi tariq wajada rajulan bihi ashaddu al-ju', njiani anakwenda akakutana na mtu amezidiwa sana na njaa, na huyu anatakiwa msaidie, na kiwango alichonacho ni kidogo sana, na ndiyo riziki yake ya mwisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa imani yake. Lakini kutokana na hali aliyokuwa nayo yule bwana, akalazimika kumnunulia chakula kutoka sehemu ya pesa zile. Baada ya kumpa chakula, akaendelea na safari yake. Mbele kidogo anakutana na mtu mwingine, hali yake taabani zaidi hata yule wa kwanza, anahitaji chakula, akamhudumia, akaendelea na safari. Lakini akaanza kupata wasiwasi kwamba kiwango nilicho nacho ni kidogo sana, na ndio riziki yangu ya mwisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kinapungua, kila ninapokwenda kidogo kinapungua, na mimi siwezi nikaacha kuwasaidia hawa watu wa Allah, wana hali mbaya. Akaona sasa jambo la kufanya, asifie njiani, atafute sehemu, nyumba ya kufanya ibada, anunue chakula katika zile pesa ambazo zilibakia, aingie ndani ya nyumba ile, akae itikafu akifanya ibada. Riziki ikiisha, ni vyema au ni bora afie ndani ya msikiti kuliko kufia njiani, hata maiti haitaonekana. Kafika katika mji, akanunua chakula, akaingia msikitini, akakaa itikafu, ameendelea na ibada zake. Katika mji ule unaongozwa na mfalme. Mfalme yule alikuwa na muda mrefu ana tatizo, mke wake kutokupata ujauzito, kwa maana ana muda mrefu tangu ameoa hajafanikiwa kupata mtoto. Na mfalme aliweka nadhiri kwamba iwapo mke wangu atajifungua, akaweka kiwango kwamba akiwa mtoto wa kiume nitatoa kiwango fulani, akiwa mtoto wa kike kiwango fulani. Lakini kiwango hiki cha pesa atapewa mtu ambaye atakutwa katika msikiti peke yake akifanya ibada. Watukufu wa Islam, bwana yule yumo ndani ya msikiti na ni peke yake. Mfalme mke wake akapata ujauzito akajifungua. Mfalme anatekeleza ahadi yake, nadhiri yake, ametoa kiwango cha pesa, amewapa watu wake watumishi, mtafuteni, tafuteni mtu ambaye mtamkuta msikitini peke yake akifanya ibada, muombe kiwango cha pesa. Watu wameingia mtaani na kuanza kutafuta, wakafika katika nyumba ile, wakamkuta yule bwana, wakamwambia zawadi hii ni ya kwako kutoka kwa mfalme. Akasema haiwezekani, mimi ninachokijua riziki yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala imeshamalizika. Kwa hiyo hicho mnachokifanya, mnachoniletea mimi sio cha kwangu. Wakamwambia hapana, hii ni zawadi ya mfalme, aliweka nadhiri kwamba atakayekutwa msikitini peke yake anaswali anafanya ibada ndio atapewa. Na tumezunguka mji mzima, hakuna tuliyemkuta msikitini peke yake isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo haki hii ni ya kwako. Akamwambia la, hadha laisa haki, hiyo sio haki yangu mimi, riziki yangu kwa Allah imeshamalizika. Watukufu wa Islam, kesi ikawa kubwa mpaka ikamfikia Nabii Musa alayhi salam. Ile bwana anatoa pesa anakataa, sema riziki yangu imeshamalizika. Lakini ilipomfikia Musa alayhi salam kesi ile, akamwambia yule bwana, ni sahihi kabisa kiwango hicho au zawadi hiyo ni ya kwako. Ulivyoambiwa kwamba riziki yako imeisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alikuwa anakupa mtihani Akuone utakuwa na subira kiasi gani, lakini pia utawezaje kuwajali wanadamu wenzako kwa kile kichache unachokipata, wewe ukiwa na imani kwamba kiwango hiki nilichokipata ndiyo cha mwisho, huenda nisipate baada ya hiki. Lakini maadum tahayya, maadamu upo hai, riziki yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala bado ipo. La yanqati rizq illa wal insanu qad mat, riziki haiwezi kukatika isipokuwa baada ya mwanadamu kufariki. Hapo ndio riziki inakuwa mwisho wake. Maadamu upo hai, riziki yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala bado ipo, hata kama inakuja kidogo kidogo, hata kama Allah anaifinya, analeta kidogo kidogo, kinyume na matarajio yako, kinyume na vile unavyotaka wewe, lakini riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala bado ipo. Yule bwana kwambia, hiyo ni riziki yako, naomba uchukue. Anaambiwa na Nabii Musa alayhi salam.